Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tunaita ni breaking news. Hii ni breaking news, moja kati ya habari kubwa kabisa ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na RickRoss urafiki wao kwisha habari. Hamisa Mobetto pamoja na RickRoss urafiki wao kwisha habari. Unaona bwana, uhusiano ambao ulikuwepo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na RickRoss ndo basi tena. Waswahili wanasema kwamba sasa hivi kila mmoja yuko na 50 zake, na mtu aliyeanza kufanya hivyo ni RickRoss mwenyewe, si Hamisa Mobetto bali ni RickRoss mwenyewe ndo ambaye kupitia kwenye akaunti yake Instagram sasa hivi utakuta RickRoss kam unfollow mwanadada Hamisa Mobetto. Mwanzo RickRoss aliweza kumfollow Hamisa Mobetto, na hii jamani, kwa wale ambao hawakujua kwamba ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka RickRoss akamfollow Hamisa Mobetto na wakaingia katika urafiki, ni kwamba for the first time Hamisa Mobetto alikuwa anafanya interview ya Instagram live na Berish, yule ni miliki mkurugenzi wa Belaire, kinywaji cha Belaire kutoka huko USA Marekani. Unaona bwana, sasa Hamisa akawa anafanya naye interview. Tunafahamu yule jamaa mara nyingi waga na zungumza na watu mbalimbali ili waweze kutangaza kinywaji chake cha Belaire, au sio, kutoka katika mataifa mbalimbali huko Afrika kwa sababu ni kinywaji cha dunia, au sio? Sasa kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto naye akawa amepata nafasi ya kufanya naye interview, na yule jamaa akawa anamuuliza Hamisa Mobetto kuhusiana na kazi zake lakini pia changamoto gani ambazo kama mwanamke alipitia mpaka kuja kusimama na nini, unajua zile yeah. Kwa Hamisa Mobetto akawa amejieleza pale vizuri sana, akaeleza jinsi ambavyo alianza, jinsi ambavyo ilikuwa mpaka leo hii amesimama na nini. Kwa alieleza vitu vingi sana. Sasa kipindi wanazungumza tunafahamu kwamba RickRoss pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anahusika na kile kinywaji cha Belaire, lakini pia ni mtu ambaye waga anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kile kinywaji kinaenda mbele zaidi. Yaani kwa jinsi ambavyo jamaa waga anahusika katika kile kinywaji, mimi nahisi kwamba labda atakuwa kuna kipunga chake mle ambapo alishaweka labda hisa na nini, you never know, makampuni haya makubwa mambo ya hisa ni kawaida yeah. Kwa hiyo inawezekana RickRoss pia akawa ni ana hisa pale, au sio, kwenye kinywaji hicho cha Belaire. Kwa maana yake sasa alipoona yule mkurugenzi mkuu wa Belaire anazungumza na Hamisa Mobetto na jinsi ambavyo Hamisa alikuwa anazungumza na nini, so RickRoss pia akawa amejoin kwenye ile live. Sasa baada ya kuwa amejoin kwenye ile live, akawa amemsikiliza Hamisa Mobetto na akapenda sana Hamisa alivyo na confidence, alivyo mpambanaji, alivyoelezea storia yake na nini. So pale pale RickRoss akacomment kwenye live pale, akacomment kuwa nimempenda huyo binti kwa jinsi ambavyo anaonekana ni mpambanaji sana. Na pale pale pia baada ya kuwa wamemaliza kuzungumza ile live, RickRoss akamfollow yule mdada ambaye ni Hamisa Mobetto. So urafiki uko umeanzia pale. Wakaenda siku moja wakakutana mpaka Dubai ya, na RickRoss akawa kila siku tunaona jinsi ambavyo anakuja kucomment kwa Hamisa Mobetto. Kila post ya Hamisa Mobetto alikuwa anakuja kucomment na nini, au sio? Yeah, of course ilikuwa ni kitu fulani hivi amazing sana. Watu walikipenda, watu walikuwa wanafurahi sana kuona Hamisa Mobetto bwana amekuwa katika urafiki wa karibu na star mkubwa wa duniani RickRoss. Wakakutana na Dubai na nini na maisha mengine akaendelea. Sasa leo from nowhere ghafla RickRoss bwana kamwanifollow Hamisa Mobetto. Kamwanifollow, na ukipita kwenye akaunti yake Instagram ni kwamba utakuta Hamisa hayupo kwenye watu ambao amewafollow RickRoss, lakini Hamisa bado kamfollow RickRoss. Hamisa bado hajamwanifollow, unaona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimeacha watu mdomo wazi, hawaelewi ni kitu gani kinachoendelea na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema RickRoss jamani, kama follow Hamisa Mobetto, kulikoni tena? Huyu akaja akasema sio kitu cha ajabu kwa sababu kwamba Baba Levo amedisiwa, njoo ucheki hapa kwenye peji yangu. Okay. Huyu akaja akasema kama umeweza kupata muda wa kuandika kusachi jina na kukosa na kugundua hilo basi hata kulikoni pia unaweza kupata. Huyu akaja akasema kwamba sasa si wameshamaliza akashamaliza haja yake.
Amebaki anafanya nini sasa? So watu wanaamini hivyo kwamba Rick Ross huenda kama unfollow huyu mdada ni kwa sababu kashamaliza haja zake za kimwili ambazo alikuwa anazihitaji, kwa sababu watu wengi wanaamini kuwa kipindi wameenda kukutana kule Dubai, inawezekana kabisa kuwa walikuwa wote, walitembea wote, walilala wote, waliseksi wote. Unaona bwana, ndio maana kuna zile video mbalimbali ambazo zinaonyesha wale wawili wakiwa huko Dubai, wakiwa club, wakiwa wanacheza na nini. By the way, Rick Ross alikuwa ameenda kwenye show yake, so Hamisa Mobetto pia akaamua kufunga safari kutoka Tanzania kwenda Dubai kwa ajili ya Rick Ross, na walipofika kule, of course vibe lilikuwa kama lote, na Hamisa Mobetto anasema kwamba Rick Ross alipomuona tu kwa mara ya kwanza, Rick Ross akamwambia Hamisa Mobetto, "I like you, nimekupenda sana, unaonekana hauna mambo mengi, uko very natural na nini, soft na nini, unajua zile simple." Sasa yani watu wanahisi kwamba Rick Ross alitembea na Hamisa Mobetto, japo Hamisa alikataa sana kuhusu hilo, akasema ni mafriend tu na wako kibiashara zaidi, lakini sio kwamba eti wanatoka kimapenzi. Kwa ile ahadi ya kwanza kwanza kwamba Rick Ross atakuja Tanzania, maana yake Hamisa Mobetto amefeli kwa sababu jamaa kama unfollow bila reason yoyote kujulikana. Naona bwana, so watu wanaanza kubashiri kwamba inawezekana haja zake za kimwili ambazo labda alikuwa anazitamani kwa Hamisa Mobetto kashazipata, then ndo hivyo boom, wameachana. Mange Kimambi alimshauri Hamisa Mobetto kwamba bwana Hamisa, hakikisha usimpe kwanza tamu yako Rick Ross kwa sababu wale watu ni wajinga sana, wakisha kuonja tu mwisho wa siku wanakukimbia. Wakisha kuonja ukashika mimba, usije ukajichanganya kabisa ukashika hata mimba kabla hujaona hatima yake. Hakikisha kwamba unachukua gari, mkoko wa maana anakununulia, anakujengea nyumba nzuri ya maana, lakini pia unakula pesa za kutosha, ndo hapo labda utampa tamu au utamzalia mtoto. Lakini kama ukijidanganya ukawaisha kumpa tamu yako na nini, wale watu wanaonjaga na kuondoka. So huenda ndo kitu ambacho pia kimeweza kutokea.